Christian ana uchu wa kusoma angalau mambo mawili matatu yanayoendana na umri wake.
This is boo, baby, boo.
Na mambo yalivyo hapa, japo anasonga kwa mwendo wa aste aste. Mtoto huyu mwenye umri wa miaka 4 panaonekana mwanga kwenye azma yake. Hii ni kutokana na kugunduliwa mapema kwamba ana ugonjwa wa autism.
And these ones are? This is boo, baby.
Hata hivyo, haikuwa rahisi kwa wazazi wake baada ya kugundua hilo.
Even explaining to, because our parents, they don't have this, they are not educated, they are not enlightened about these things.
Explaining to them about autism, even explaining to my mother was quite difficult because he associated it with, because the dad stammer. So maybe he's just stammering. So the reception was like confusion. What is this you're talking about?
Once you realize that your son has those symptoms, he has no eye contact, he's just tiptoeing.
Ni hatua kwa hatua katika kituo cha St. Albans Autism, Christian na wenzake wanapiga hatua.
Christmas. Christmas, I like Christmas too. Christmas. Now, he did not have a single sound in terms of vowel. He could not talk at all. So now he's able to talk. This is a light green color. Is it nice? Uh-huh. Shika.
Katika chumba hiki tunakutana na Joseph, ana umri wa miaka 10 tu. Yupo katika shughuli ya kupewa tiba ya matatizo ya kihisia na kumbukizi.
1 ball, 2 balls, 3 balls, 4 balls. Yay!
Licha ya kuwa na ugonjwa huu, yeye ni mkakamavu.
Him to do everything. We are doing everything finger over finger.
Kulingana na Betty, uchochole huwafanya wazazi wengi kushindwa kutafuta msaada kwa wana wao.
So this young man, academic ability is very much delayed and fluent speech is still delayed. So we are working on those two areas. Otherwise, some other areas like dressing himself, he's quite somewhere.
Lakini je, nini kilimchochea Betty kuanzisha kituo hiki?
I'm a parent of children who have special needs, and my 3 children have fully recovered. One of them is the one who still needs a lot of TVET training and care, and he's doing quite well. So he's the reason why I was able to also take other children. So we work together with the parents to help our children at least have something good in life.
Hata hivyo, safari hii haijawa bila changamoto zake.
So it's amazing, these children are bright, but it takes an extra eye, an extra hand, and a lot of patience to train them. During the teaching, the main problem is concentration. So that is the first thing I train. The second thing is a big problem is commitment by the parents back at home to carry on with what we are teaching, execute the same at home.
Ili kusaidia watoto kama hawa kutambua uwezo wao, ulimwengu unapoadhimisha siku ya tiba ya matatizo ya kihisia na kumbukizi, yani occupational therapy, Betty anasisitiza serikali ihakikishe familia zenye watoto wa autism wanapata huduma muhimu kwa gharama nafuu.
We have a serious challenge with transport. So that is one area I'm looking for a donor who can at least help us, or someone, a person of goodwill. Even if we are assisted with a small bus, I can be able to carry the children from home into school.
Zaidi ya watu milioni 75 wanakabiliwa na ugonjwa huu kote duniani, yani kwa kila watoto 100 mmoja ana ugonjwa huu. Electin Odera, K24 TV.